Kueleza kidhati kwamba mimi nawapenda sana na nawapenda kwa sababu kwa namna yoyote, ili wizara hii iweze kufanya kazi vizuri, lazima ninyi mkubali kufanya kazi vizuri. Lakini la pili, kuendelea kuwaasa kutengeneza utaratibu mzuri wa kuhakikisha tunawahudumia wateja wetu vizuri. Ninyi mkifanya vizuri, wizara imefanya vizuri. Na wizara hii imekasimiwa madaraka na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye naye na maelekezo yake ya kutaka kuona shida za Watanzania kwenye sekta ya ardhi zinaondoka. Ili ziondoke, sisi viongozi lazima tuongoze, lakini na ninyi watumishi lazima mfanye kazi vizuri kwa upendo na kuwahudumia wateja wenu kwa moyo wa upendo, lakini kwa uadilifu. Sisi tutaendelea kufanya maboresho mbalimbali. Nakumbuka tuliwahi kukutana, lakini ilikuwa kwa haraka, nadhani tutataka siku nyingine tufanye kama retreat, commissioner, tukae siku nzima, mimi niseme na nyie mseme, tuangalie maeneo ambayo tukiyaboresha yanaweza yakasaidia. Yako yale ya jumla ambayo tunaendelea kuyafanya kuhakikisha tunasogeza huduma karibu zaidi na wananchi. Ni matumaini yetu mtayapokea na mtaimplement. Nia yangu mimi huwa nazungumza na pasta ndogo ndogo ninapopata muda. Nia yangu mimi imempendeza Mheshimiwa Rais nimsaidie kazi kwenye wizara hii, basi itapofika ikampendeza, vinginevyo ni waache ninyi mkiwa mnaendelea kuchapa kazi na akija mwenzangu awapokee afanye kazi. Najisikia vibaya sana inapofika wakati kuona kwamba labda ili tuende mbele huyu asiwepo, huyu asiwepo. Na kusema asiwepo maana yake aidha ahame ama aondoke, sio nia yangu. Lakini itafanikiwa kama na ninyi mtajituma, mtajitoa na kutambua kwamba sisi sio wasaidizi wa wananchi. Maana kila mtu anakuja ofisini kwangu asema, Mheshimiwa Waziri, naomba unisaidie. Niliwahi kutoa kauli na nairudia tena hapa. Tusisaidie wananchi, tuwahudumie, tuwatumikie. Sisi ni watumishi wa umma. Umma ndio Watanzania wenye nchi yao. Hapa sio shirika la misaada. Hapa ni ofisi ya serikali, serikali ya wananchi. Kazi yetu sisi ni kuwahudumia. Kwa nataka tuondoke kwenye hiyo tendency ya kuwasaidia wananchi. Ifike wakati mwananchi aseme nihudumie ama nitumikie, na sisi kwa moyo mkunjufu kabisa tuweze kuwahudumia na kuwatumikia.
Mimi nikushukuru kwa namna ambavyo umewakutanisha watumishi na sadaka hii ambayo imetolewa siku ya leo. Mchango wa sadaka hii pamoja na kwamba imeandaliwa na kamishna, lakini tunapozungumza zile fadhila za sadaka hii, maanake na wewe umezibeba kwa sababu wewe ni maono katika wizara hii. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukutakia kila la heri. Kama ulivyosema, eneo la ardhi ni eneo gumu kidogo, na katika eneo ambalo kwa kweli tutajuta huko chini kesho ni ardhi. Hata kama ni nusu kidogo mtu kadhulumiwa, adhabu yake kule chini inaanza pale pale unapoingia. Watu wanapogeuka wakakuacha pale chini, adhabu inaanza pale pale. Wanasema ile ardhi huwa inajibana. Kwa hiyo uliyoyasema ni sahihi kabisa. Hakuna ibada kubwa kama ibada hii ya kutoa haki katika ardhi. Na sisi TAMISEMI na ardhi tunafanya kazi kwa pamoja. Yako mambo mengi tumezungumza na waziri huko nyuma. Moja ya changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo leo, hata alipokuwa akipita katibu mwenezi wa chama chetu katika mikoa na wilaya, moja ya kero kubwa ambayo inawatusononesha na inamsononesha sana Mheshimiwa Rais ni migogoro ya ardhi. Kero zote zile ambazo alipopita katibu mwenezi katika kila mkoa, mikoa yote aliyopita, migogoro ambayo wananchi walikuwa wanalia sana ni ardhi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi kwanza nikupongeze kwa kasi hii ambayo unaendelea nayo, na kwa kweli utusaidie, kwa sababu ili tuweze kufanya vizuri kama serikali ni lazima migogoro tuimalize, ili kila Mtanzania aweze kupata haki yake. Kila Mtanzania akihudumiwa vizuri, kama alivyosema, isiwe ni fadhila, iwe ni haki yake kuhudumiwa, isiwe ni kuomba.
Iwe ni haki yake kupata huduma. Tukifika huko basi tutakuwa tumemsaidia sana Mheshimiwa Rais. Na sisi ni kuahidi mimi kama kiongozi ninayesimamia sekretarieti za mikoa, sekretarieti za wilaya, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, ni kuhakikishie hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye chaguzi za serikali, tutashirikiana kwa karibu sana ili kutatua kero za ardhi, kwa sababu tunatambua kwamba pamoja na kwamba ninyi mnatekeleza moja kwa moja eneo hili, lakini sisi ndio wenye serikali kule chini, wakuu wa mikoa, kamati za ulinzi na usalama. Kwa hiyo tutakuwa tayari, Mheshimiwa Waziri, tushirikiane kwa pamoja kwenda kutenda haki na kuwasaidia Watanzania ambao pengine kwa muda mrefu walitamani haki zao. Na tunajionea kwenye mitandao kazi kubwa inayofanyika leo hii, watu wanakuwa mashahidi kuonyesha kazi kubwa inayofanywa hasa kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa maono yake na kuona kwamba unafaa kwenye sekta hii, na sisi tunashukuru kwa sababu tunaona ile migogoro ambayo tulikuwa tunakutana nayo ndani ya wizara yetu ya TAMISEMI, ofisi ya Rais, inakwenda kupata suluhisho. Na tutashukuru sana kama kila mmoja wetu akijitoa, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri umesema, tukawatendea haki wa Tanzania, tukasikiliza kero zao, tukatatua kero zao. Tukifanya hayo, basi mwezi Novemba tutashinda vizuri sana uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, kwa sababu Watanzania wanataka kuhudumiwa tu. Watu wasikilizwe, kero zao zitatuliwe, wapate haki yao. Kwa hiyo nikushukuru Mheshimiwa Waziri kwa mwaliko huu wa hadharati Nabii Mustafa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, adhabad din, adhabal qabr, adhabal maut. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sadaka hii ya chakula. Tunakuomba uendelee kutujalia heri na nuru. Umjalie Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan afya njema, utuiongoze taifa letu. Ee Mwenyezi Mungu, tujalie kuliongoza taifa letu katika amani na utulivu. Tunakuomba uendelee kutulinda, uendelee kutuondolea husda, fitina na waadui. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba katika heri hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani utuongezee heri katika miezi yote mingine 11 iliyobaki. Iwe ni miezi ya heri, na sadaka na nuru tuliyoipata katika mwezi wa Ramadhani iendelee katika miezi mingine, na tunapotoka hapa twende tukatende haki, twende tukamsaidie Mheshimiwa Rais. Na kwa kuwa tumenyoosha mikono hii tukisema amin, maana yake ni kwamba tutakwenda kufanya kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Asanteni sana.